Afande, samani, nimekuja kurudisha kitabu.
Ah, sawa. Mtoto anaonekana na mafuta. Hela ipo pale. Samahani lecturer. Utaratibu wetu haturuhusu mtu kutoka na kitabu maktaba. Yaani watu wengine bwana, kisa wao na uongozi, anaharibu sheria za watu tu. Mtu anaingia anatoka na kitabu tena. Anajua kabisa hivi vitu haviruhusiwi. Na huyu leo amenikuta tusipo kwenye moja. Ningempiga bonge ngumi huyu. Lecturer, lecturer, lecturer. Wao ndio wanakuwa kama viongozi hapa chuo. Vipi bwana?
Presidenti, eti hiki hapa ndo nakitafuta.
Yeah.
Shika. Malikiba wale pale wale, umewaona?
Shukrani sana Sahil.
Haya.
Wewe sio mtu mdogo, na nadhani unajua fika maumivu ya mapenzi. I know unampenda huyo mtu wako mwenye ukimwi, but I promise sitarudi nyuma wala kukata tamaa kukupenda wewe. Wewe ni siri ya moyo wangu na hatima ya maisha yangu.
Shemsa.
Hi.
Kipenzi changu Shemsa, kwenye maisha yako unapaswa kumsikiliza mtu mmoja tu uliyechagua kumwamini, na wale wote ambao hauamini haupaswi kuwasikiliza, kwa sababu kuna wakati watapretend na kuunga mkono, kumbe lengo lao ni kukuvunja moyo.
Mkuu, kwani hicho kitabu ni cha nini?
Tiger, hichi kitabu kimeandikwa lamination. Kwa mujibu wa daktari, mara ya mwisho aliniambia hichi kitabu ndio kinasuluhisha maradhi yangu. Sasa napata ukakasi kidogo. Ukakasi naupata, hakuna maandishi yoyote. Hakuna maandishi yoyote.
Jaribu kuchunguza vizuri, labda kuna maandishi ya siri.
Hivi Tiger, kwa uelewa wako na akili yako iliyokuwa timamu, ukitazama hapa, hebu tazama, kuna maandishi yoyote hapa? Haya, tuje huko ukurasa mwingine, kuna maandishi yoyote hapa? Haya, tumalizie ukurasa mwingine, kuna maandishi yoyote hapa? Hii inamaanisha hakuna maandishi yoyote kwenye hiki kitabu, isipokuwa ni haya tu yaliyoandikwa lamination. Sasa hii lamination ndio suluhisho. Ina maana gani sasa lamination? Inahusiana na nini na maradhi yangu mimi?
Jaribu kumpigia daktari, anaweza kawa na majibu haya.
Okay. Okay. Yes, Marangalila.
Naam.
Daktari wangu. Sasa nataka nikuulize jambo moja tu hapa. Mimi nimepata ukakasi kidogo na nimeshindwa kung'amua kabisa kuhusiana na hichi kitabu. Hichi kitabu bwana kimeandikwa lamination. Kweli ganda lake jekundu. Lakini ndani ya hichi kitabu nilivyofunua, kurasa zote hazina maandishi ya aina yoyote.
Kuna mchezo umechezewa.
Nimechezewa mchezo?
Kitabu cha lamination Hakipo hivyo.
Nani wa kunichezea mimi mchezo?
Sijajua, lakini kitabu cha lamination hakipo hivyo.
Basi huyu atakuwa mzee Mavumba, kwa sababu ni mzee Mavumba tu huyu atakuwa.
Usipaniki sasa.
Usiniambie nisiwe na amaki, lazima ni amaki jambo hili ni.
Basi ngoja nitakupigia.
Eh? Halo. Taiga. Kwa vyovyote mzee Mavumba atakuwa amenichezea mchezo. Huyu atakuwa mzee Mavumba tu amecheza huu mchezo. Na kama hichi kitabu kinakaa maktaba, na pale maktaba hakuna mtu yoyote wa kuruhusiwa kuchukua kitabu kutoka nacho, basi moja kwa moja mlinzi atakuwa anahusika kwa hili. Yeye ndio atajua kitabu kipo wapi. Sasa wewe nisubiri. Nisubiri.
Mwanzo ulinikatalia, lakini bado taarifa zinasambaa sana hapa chuo kuwa wewe una mahusiano na lecturer.
Nakupenda sana Chris. Nikuahidi tu, siwezi kusaliti na haitotokea.
Kwa hiyo taarifa zile ninazosikia ni za uongo. Mbona nasikia mpaka nyumbani kwake ulifika? Unaweza kuniambia ulifuata nini?
Umepata wapi hizo taarifa Chris? Mimi nifuate nini?
Hii siku ulipanda gari la lecturer. Unaweza kuniambia gari yako iliacha wapi?
Mpenzi wangu, hiyo siku gari yangu ilipata pancha, akanitoa tu hadi hapo garage, akaniacha, nikamchukua fundi tukarudi naye chuo kwa ajili ya kuitengeneza. Hatukwenda popote.
Sawa.
Shalom morning.
Ah, babu.
Naam. Habari za chuoni?
Safi tu. Shikamoo.
Marhaba.
Babu, mimi nataka nikuulize.
Naam.
Eti mimi mamangu yuko wapi? Mamangu hata babangu wote mimi siwajui wako wapi?
Ni
Lako utaitwa Sahil. Basi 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 basi. Nisikilize, nisikilize. Nisikilize mjukuu wangu, nisikilize. Basi usilie, usilie. Ukilia utaniliza mjukuu wangu, usilie. Sahili mjukuu wangu, mbona huo wimbo umekuwa ni kila siku? Nimeshakwambia mama yako yuko Uarabuni.
Kwa hiyo yani uko huko Uarabuni siku zote tu, yeye anakaa huko huko tu. Mimi sijawahi kumuona. Ah.
Unajua mikataba ya Kiarabuni sio kama mikataba ya kwetu humu. Mikataba ya kule ni ya muda mrefu, unachukua miaka, kimalizika unarudi. Na wala usihofu kabisa, kwa sababu hakuna nyumba nyingine atakayofikia ni hii, utakuja kumuona tu.
Kwa hiyo yeye mama yeye huko tu siku zote hata mtoto wake hajammisi.
Amekumisi lakini sasa yuko kazini.
Ah. Mpaka nimekuwa mrefu kabisa hata mamangu mwenyewe hata simjui. Mwenzangu Belinda mamake yupo. Ah. Basi mwenyewe kwanza mimi zangu ndani na nichanganya. Mama mwenyewe sijui. Yaani mama sasa.
Sahili. Nikukumbushe kitu. Huko njiani wakati unatoka chuo, usikubali kabisa mtu kukupa kitu ukapokea. Huo unamjua au humjui. Na hata kama huyo mtu unamjua, lakini usipokee. Kwa sababu inawezekana kwamba huyo mtu hicho kitu kapewa na mtu ambaye yeye anamfahamu, lakini wewe huyo mtu humfahamu. Wakati mwingine watu wabaya wanawapa watu tunaowafahamu sisi. Akakwambia bwana, kitu hiki chukua, lakini yeye pia hajui kwamba hicho kitu alichopewa ni kitu kibaya. Wewe atakuletea tu, alafu kikakuletea wewe madhara. Sitohitaji ukipokee na wala sitaki upokee. Sijui umenielewa?
Mimi nawaza mamangu amesema vitu vya watu. Mimi kwa sichuagi vitu vya watu. Mimi kwa ni vitu vyangu sina mpaka nichukue vitu vya watu.
Kama ni hivyo ni sawa. Kwa nini anang'ang'ania kitu hicho kila siku kimoja tu? Naogopa kuambia ukweli. Nitakapokuambia ukweli utaumia, utasikitika. Sitaki nikwambie kwa sasa, lakini kwa siku nitamwambia ukweli.
Easy. Basi niite tena, na siwezi kuficha kiukweli na choma, japo sina silaha. Ulisema unanipenda, leo natenda, ndo yako dhamira. Mimi nakupa mapenzi, unanipa maumivu, ndo malipo yako. Inaniumiza kimwona mwenzangu uliye naye anatambia tambia, kitabu kasha kifungua funua, na ubazito na mjazia patia, unaniumiza vibaya.
Mume wangu,
Yes.
kuna siri nzito sana nataka nikueleze leo.
Siri gani?
Mume wangu, mimi kipindi nipo msichana, nikiwa na miaka 17, nilikuwa nasoma chuo. Nilibahatika kupata ujauzito. Nilipata ujauzito ambao haukuwa na malezi kiukweli. Sasa kutokana na mzee wangu alivyotumia gharama za kunisomesha, hawakufurahishwa na kile kitendo. Waliamua wanifukuze nyumbani. Baada ya kufukuzwa nyumbani, mimi nilipata msamaria mwema tu ambaye alinichukua nikaenda kuishi kwake. Nilikaa huko kwake akiwa ananisaidia kutoka na ule ujauzito mpaka najifungua. Nilipojifungua, yule msamaria mwema akaniambia kwamba yeye hana kibali cha kukaa na mimi kwa sababu anakaa na mimi bila kutambulika. Akaniambia nirudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani, niliamini kwamba wazazi wangu watanipokea, ila haikuwa hivyo. Walinifukuza tena. Baada ya kufukuzwa tena, mimi ilibidi nipitie maisha magumu sana mtaani. Nakumbuka siku hiyo nilikuwa na mwanangu nikiwa tu kwenye majumba mabovu nimekaa. Ilinyesha mvua kubwa sana. Sikuwa na nguo za kutosheleza kumfunika mtoto. Na hata hivyo Nilinyeshewa sana na mvua. Sikuwa na namna nyingine. Nilifikiria, nikawaza, nitafanyaje? Sina msaada. Kiukweli najutia sana nilichokifanya. Na nakwambia hivyo ni kwa sababu huenda unaweza hata ukanishauri au tukatafuta namna ya kulitatua ile tatizo. Mtoto wangu alikuwa anatetemeka kwa baridi kali. Nilishindwa kujizuia. Ndipo nilipochukua maamuzi ya kwamba ni bora tu nimtupe. Huenda anaweza akaokotwa na mtu ambaye anaweza akamsaidia, akamlea, akaishi maisha yake. Zilipita kama dakika 10. Nilikuwa nahisi maumivu makali sana kwenye moyo wangu. Nikarudi pale nilipomtupa mtoto, ila sikufanikiwa kumkuta. Na sio kwamba nilimtupa eti lengo afe, hapana. Nia na madhumuni ni kwamba yule mtoto apate japo msamaria mwema tu, amchukue akamlee kutokana na mazingira ambayo tayari yasha. Kiukweli ni dhambi ambayo mimi naijutia sana.
Leo ndo nayakumbuka maneno ya zamani ya mzee wangu, babu yangu mzee Kodi. Alikuwa akiniambia sana Mungu mkubwa, Mungu mkubwa. Nilikuwa sijui maana yake. Leo nimethibitisha kwamba Mungu kweli mkubwa. Hata wewe mnafiki kiasi gani, siku moja atakuvumbua. Mke wangu ni zaidi ya shetani. Kumbe wewe mke wangu miaka 17 hii ya ndoa tunatafuta mtoto, wewe umeshawahi kufanya hivyo na mtoto umemtupa. Yaani umemtupa mtoto. Unalijua jogoo vizuri? Jogoo hajawahi kubeba chakula kumpelekea koo hata siku moja. Lakini haijawahi kutokea koo la kuku ili tunavyojua halijawahi kutokea akapelekeza watoto wake kisa eti jogoo hajaleta chakula. Wewe umempata wapi ujasiri? Ujasiri wa kumtupa mtoto umeutoa wapi? Serious? Ama kweli kuwa uyaone.
Mbona mimi kila ninachokuambia ni kibaya? Eh? Nimekuambia hivyo sio kwamba unisimange, hapana. Nakuambia ili ujue kwamba mimi sio mgumba. Nishawahi kubeba mimba. Nimekuambia kabisa nilipitia changamoto kubwa sana. Na mimi lengo la kumtupa yule mtoto sio kwamba afe, hapana. Atokee tu mtu yoyote yule amsaidie. Mwanangu nilikuwa nampenda sana. Nakuambia hivyo mwanangu nisaidie. Hmm? Lakini mimi kila ninapokuambia bado tu mimi naonekana mbaya, si ndio? Mume wangu. Kwa mimi naongea hayafai.
Nini? Kwani imeandikwa nini tena?
Sijua.
Samahani baba, mimi mtoto wako sina budi kuchukua nafasi hii ya kukuaga wewe na mama. Najua mmepitia wakati mgumu kunisomesha, ila naomba mnisamehe sana, maana naenda kuchukua maamuzi magumu, na hata nikisema niwaambie haitasaidia. Ni kuwa Ni kuwaumiza tu. Nawatakia maisha mema, nawapenda sana vipenzi vyangu. Hii barua atakuwa ameandika nani?
Sijajua. Naonekana amedhamiria kujiua.
Yeah.
Hebu twende kwanza hivi.
Alivyofundisha CPA leo umeelewa?
Hello guys. Hello. I'm sorry jamani. Kuna sehemu tulikuwa tumekaa tukaona hii barua. Huyu aliyeiandika hii barua anaonekana na dhamira ya kujiua.
Hem, tusome. Huyu atakuwa ni mwanafunzi. Kuna mtu atakuwa anajua hata huu mwandiko?
Inaonekana issue iko serious. Yeah, but I don't know kama ni serious kweli au ni challenge. That's why inahitaji kufahamu jamani. Asije akatokea makubwa hapa alafu watu tushajua kama. Hakuna hata mmoja anayefahamu.
Hapana.
Inabidi tufuatilie hili swala, tusichukulie poa.
Basi jamani, naombeni tusaidiane. Kila mmoja aende akaulizie sehemu yoyote ile ili hili jambo lisije likatokea, si ndio jamani? Eh.
Siwezi kuficha kiukweli na choma, japo sina silaha. Ulisema unanipenda, leo natenda, ndo yako dhamira. Mimi nakupa mapenzi, unanipa maumivu, ndo malipo yako. Inaniumiza kimwona mwenzangu uliye naye anatambia tambia, kitabu kasha kifungua funua, na ubazito na mjazia patia.
Fanyama kama una jarada kwa kina na itunze faraja, wasijema hakina husuda ya ndani we siri, tujaradie na lamination.